Uganda. Mimi ni bodaboda rider hapa Kitale, na ningependa kusema hivi. Kitu cha kwanza nataka nimpatie gavana wetu heko kwa kutoa kiti cha ugavana katika Trans-Nzoia hii. Ninajua singepata nafasi wakati ya inauguration yake, but I'm lucky enough today to give him congratulation for being our governor. Tumeona ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yametendeka katika kaunti yetu, na kuna mambo ambayo tumeiona kwa hii muda kidogo ambayo amefanya, ameingia katika kiti cha uongozi wa ugavana ya Trans-Nzoia. Tumeona kuna mambo kadha wa kadha ambayo amefanya kwa hii kipindi kidogo. So first of all, mimi nachukua nafasi hii kumwambia heko sana kwa kazi hiyo Mheshimiwa Governor, na ukiendelea hivyo naona Trans-Nzoia yetu inaenda mbali. Lakini bali na hiyo Mheshimiwa Governor, tunajua wewe ni mtu ya order na wewe ni mtu ambaye unapeana order zako na unaenda shughuli mingi kwa sababu ya shughuli zingine. Saa zingine inakuwa ni vigumu sana kuweza kutekeleza mambo mengine kwa sababu labda ya watu ambao unafanya na wao kazi. So jioni hii tunapoenda live saa hizi hivi, Mheshimiwa Governor, popote ulipo, tafadhali wakati umepeana kazi kwa watu yako na wale watu unafanya nao kazi, try to make sure you try to review these projects and this development that you have already started so that uone ni nani ndio walipata hii kazi na kina nani wakupata hii kazi, kwa sababu kuna vijana wengi bado wako huku nje wanataka hiyo employment. Kuna vijana huku nje bado wanatembea, wako na certificate, wako na kila documents, but whenever they reach at the site unapata ya kwamba hawawezi kuchaguliwa wakafanya ile kazi kwa sababu labda kuna ubaguzi na mambo mengine. Mheshimiwa Gavana, pia tumeona ya kwamba tukuambia kwamba kuna pia sisi kama baadhi ya bodaboda, we have some of us who have some education, some level of education. Kwa hivyo itakuwa ni bora Mheshimiwa Gavana, wakati pia unaandaa mikutano yako Mheshimiwa Gavana, tuangalie sisi kama bodaboda. Kwanza nakushukuru kwa sababu uliweza kutuletea ile stika ya 500 kinyume na pale awali ambapo tulikuwa tunalipa shilingi 300. Hiyo ni heko sana Mheshimiwa Gavana, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma tulikuwa tunanyanyazwa, lakini saa hizi bodaboda unaweza fanya kazi yako, unaweza fanya kazi yako bila kusumbuliwa hata na kanjo. Na pia tunataka nikupatie heko kwa sababu ya vijana wako ambao saa hizi they know how to handle us as bodaboda, si kama pale nyuma ambao tulikuwa tunaharasiwa. Lakini pale kwa kazi, Mheshimiwa Gavana, tunajua uko na project mingi ambazo umezianzisha, lakini kusema ukweli kuna vijana bado hawajaajiriwa up to now. So make sure you, Mheshimiwa Governor, you make a follow up on that so that we can be able also to be fitted on this kind of project that you have started in our county government. Kwa hayo na mengi, wacha Mungu awabariki.